Karibu sana katika sehemu hii ya 31 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Thamani ya Fukara. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Isaac Florian anayepatikana kwa simu nambari 0652 4957 50, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 30 tuliishia pale ambapo Lucy alikuwa amebaki tu anashangaa kwa sababu hakuamini kama siku moja David atamjua Bernard. Kilichoendelea kipo hapa katika sehemu hii ya 31. Maneno yale ambayo aliyazungumza David yaliweza kumpeleka Lucy kuanza kuhisi pengine inawezekana David anatambua mahali alipo Bernard. Alianza kuhisi vile Lucy. Lucy alianza kumfuatilia David kwa siri mno katika kila nyendo aliyokuwa anaenda. Lengo ilikuwa ili aone kama anaweza kutambua mahali alipo Bernard, lakini jitihada zake zote ziliendelea kugonga mwamba kwa sababu David hakuonyesha hali yoyote kama anafahamu sehemu alipokuwa Bernard. Mara baada ya kupita wiki mbili tangu Bernard asijulikane kabisa sehemu gani alipo, David akaamua kuandaa sherehe kubwa na kutuma mialiko kwa watu mbalimbali. Alituma mwaliko kwa marafiki zake, alituma mwaliko kwa baba Lucy pamoja na mkewe. Wote waliweza kualikwa katika sherehe hii ambayo maandalizi yake yalikuwa ni ya gharama kubwa sana. Aliweza kuandaa sherehe David na aliamua kuitambulisha siku ile kwamba ni siku yake maalumu ambapo anakwenda kumvisha pete ya uchumba Lucy kabla ya ndoa yao kufuata. Alikuwa ametambulisha vile sherehe ile. Jambo lile Lucy alionekana kulipinga vikali na hakuwa tayari kabisa kuvishwa pete na mtu asiye chaguo la moyo wake, japo mtu aliyekuwa katika moyo wake alikuwa hatambui mpaka wakati ule yuko wapi, lakini hakuwa tayari kabisa kuvishwa pete na David. Hakuwa tayari kabisa Lucy. Wazazi wake walikuja juu mno, na hususan mama yake ambaye aliweza kumweleza wazi kwamba kama hatokubali kuvishwa pete na David, basi na wao hawataweza kabisa kumtambua tena kama binti yao. Aliweza kuzungumza vile mama Lucy. Jitihada za wazazi ziliweza kufanikiwa na Lucy hakuwa na jinsi, kwa sababu aliona kama ataendelea kwenda kinyume na lile ambalo alikuwa anahitaji wazazi wake, huku akiwa hana tumaini kama Bernard yuko hai au amekufa. Je, hatima ya maisha yake pamoja na mtoto wake itakuwaje? Kwa hivyo ikambidi akubaliane tu na lile swala. Alikubali Lucy. Siku ya siku ikaweza kuwadia. Leo ndiyo ilikuwa ni siku rasmi ya tukio lao ambalo baada ya miaka kadhaa kupita tangu aweze kukutana, leo hii David alikuwa anakwenda kuutambulisha umma rasmi juu ya mahusiano yake na Lucy kwa kumvisha pete. Ukumbi ulikuwa umepambwa vizuri mno huku wageni wengi waliweza kuhudhuria sherehe ile. Lucy alikuwa amependeza sana. Alikuwa amependeza na gauni lake la rangi ya bluu ambalo lilikuwa limenakishiwa na urembo mbalimbali. Na kama ilivyokuwa kwa Lucy, ndivyo ilivyokuwa kwa David vile vile. Alikuwa amependeza mno na suti yake ya gharama aliyokuwa ameivaa. Sherehe iliweza kuanza na kisha MC akaweza kumpa fursa David ya kutambulisha ndugu na jamaa ambao walikuwa wamekusanyika kwa wingi pale ukumbini. Na yote yale yakiwa yanaendelea, Lucy alionekana kuwa mwenye huzuni sana. Alikuwa anahisi maumivu makali sana katika moyo wake kwa sababu alishawahi kuweka kiapo katika maisha yake kwamba mwanaume atakayefunga naye ndoa na kuwa naye katika maisha yake ni Bernard peke yake. Alikuwa anahuzunika sana kuona anaolewa na David. Alikuwa anahuzunika sana, lakini yote yale yalikuwa yanakwenda kubaki kwa historia na kukivunja kiapo chake. Mara baada ya kumaliza utambulisho wake wote, sasa ndio lilikuwa linafuata tukio la kumvisha pete Lucy. Lakini kabla hajalitenda jambo lile, David akaomba atumie dakika chache kuweza kuelezea historia fupi ya maisha yake. Kabla ya kumvisha pete Lucy, David akaomba aelezee historia fupi ya maisha yake. Mabibi na mabwana ambao usiku huu wa leo mmeweza kuungana nasi mahali hapa, kabla ya kwenda kumvisha pete ubavu wangu wa pili, ningependa kueleza historia fupi ya maisha yangu kwa ufupi tu ili muweze kutambua David Thomas ni wapi alipotokea. Alizungumza vile David na kuwaeleza watu waliokusanyika mahali pale.
Lakini pia karibu yake alikuwa amesimama Lucy ambaye kwa muda wote ule macho yalikuwa ameanza kujawa na machozi. Alikuwa analia tu Lucy. Mnamo mwaka 1980 ndipo alipozaliwa David Thomas katika kijiji cha Lukunguni kilichopo mkoani Morogoro. Maisha tuliyokuwa tunaishi mimi na familia yangu yalikuwa ni maisha ya kimasikini sana, na baba yangu alikuwa na madeni mengi sana pale kijijini. Nilipofikisha miaka 7, mama yangu akaweza kushika ujauzito mwingine, na hapo ndipo hali yetu ya kimaisha ilipozidi kuwa ngumu sana katika familia yetu. Madeni yaliyokuwa anadaiwa baba yangu yalikuwa ni makubwa sana, na wale wadeni wake walipoona wameshindwa kulipa fedha zao kwa wakati, wakaamua kujichukulia sheria mkononi, wakamwangamiza baba yangu kwa kumkata mapanga mpaka kufa, huku mimi mwenyewe nikiwa nashuhudia. Walimkata baba na mapanga, nilikuwa nashuhudia kwa macho yangu yote mawili wakati ukatili ule ukiwa unafanyika. Mara baada ya baba kufariki, hali yetu ya kimaisha mimi pamoja na mama yangu ilizidi kuwa ngumu, na wale watu waliokuwa na mdai baba hawakuishia pale. Kumbe walikuwa wanahitaji kutuangamiza na sisi pia tuweze kufa. Mara baada ya kuona tunawindwa kuuliwa pale kijijini, ikanibidi mimi pamoja na mama yangu tutoroke pale kijijini na kukimbilia Dar es Salaam kwa ajili ya kuyaokoa maisha yetu. Na kibaya zaidi, kwa wakati ule mama yangu alikuwa ni mgonjwa, alikuwa na ujauzito, alikuwa ni mgonjwa mama yangu wakati wote akiendelea. Ilikuwa ni historia yake ya maisha ambayo David alikuwa akieleza mbele za watu pale ukumbini. Lakini alinyamaza kidogo na kutoa kitambaa mfukoni mwake kwa ajili ya kufuta machozi yaliyokuwa yanamtoka, kwa sababu alikuwa akiumia sana kila alivyokuwa anakumbuka yale aliyokuwa amepitia katika maisha yake. Alikuwa anaumia, na mara baada ya kukaa sawa aliendelea kutoa historia ya maisha yake. Nakumbuka majira ya saa 8 za usiku ndiko mimi na mama yangu tuliweza kufika Dar es Salaam mara baada ya kusaidiwa na dereva wa roli ambaye alikwenda kuchukua bidhaa pale kijijini kwetu. Katika jiji la Dar es Salaam hatukuwa na ndugu wala mtu yoyote tunayemfahamu, kwa hivyo hatukuwa na mahali popote pa kwenda. Mimi pamoja na mama yangu tukiwa tunahangaika sehemu ya kujihifadhi usiku ule. Ghafla mama akazidiwa na kuwa na hali mbaya sana, na hili ilitokana na maradhi aliyokuwa nayo. Niliweza kujitahidi sana kuomba msaada kwa watu niliokuwa na waona usiku ule, lakini hakuna hata mmoja aliyeweza kusikia kilio changu. Hakuna hata mmoja aliyeweza kunisaidia. Na mara baada ya kulia na kuhangaika sana bila mafanikio yoyote katika kumsaidia mama yangu, ndipo alipofika mzee mmoja kutoa msaada na kumchukua mama yangu na kumkimbiza hospitali. Alifika mzee na kunisaidia. Alifika mzee mmoja na kisha kutusaidia. Na hata mara baada ya mama yangu hali yake ya kiafya kutengamaa kidogo, mzee yule wa makamu ambaye alikuwa anaitwa Mzee James aliweza kutusaidia na kutupokea nyumbani kwake mara baada ya kumfahamisha hali halisi tuliyokuwa nayo mimi pamoja na mama yangu. Aliweza kutukaribisha nyumbani kwake. Licha ya yeye kuwa na familia yake pale nyumbani, lakini tuliishi nao katika upendo na mpaka mamangu akaweza kujifungua salama, ambaye ndiye huyo mdogo wangu Irene. Tulikuwa tunaishi pale pale kwa mzee yule, alikuwa anaitwa Mzee James. Tulikuwa tunaishi kwa upendo sana. Jumla pale nyumbani tulikuwa watoto watatu, mimi na mdogo wangu pamoja na mtoto wa yule mzee, ambao wote tulikuwa tunaishi na kupendana mno, mithili ya wote tulikuwa kama ndugu. Baadaye mama yangu akaweza kuolewa na daktari mmoja, hivyo ilitubidi tuhamishe makazi yetu kwenda Ulaya nchini Denmark, kwa sababu huko ndiko baba yetu wa kambo alipokuwa anafanyia shughuli zake. Tuliweza kuhamia Ulaya. Nilipofikisha miaka 20, baba yetu wa kambo akafariki dunia na mali zote zikabaki mikononi mwa mama. Lakini pia haikuchukua muda mrefu sana, mama yetu naye akawa amefariki dunia, huku akiwa ameacha wosia kwamba nusu ya utajiri wote tuliokuwa nao turudi Tanzania na kumpa yule mzee James na familia yake ambao waliweza kutusaidia. Aliacha usia huo mama. Alisema nusu ya mali pamoja na utajiri wetu wote tumlete babu mzee James na familia yake ambao walitutendea hisani kubwa sana katika maisha yetu. Na kwa muda mrefu sana nilikuwa nahangaika sana kumtafuta mzee James, lakini taarifa nilizokuja kuzipata zilinihuzunisha sana.
Zilinisikitisha sana kwa sababu mzee James pamoja na familia yake yote waliweza kuteketea kwa kupata ajali ya moto katika nyumba yao miaka 14 iliyopita. Taarifa hizo zilinisikitisha sana. Nilisikitika sana kwa sababu nusu ya utajiri wangu mama aliniambia kwamba nirudi kumpa mzee James aliyeweza kutusaidia wakati tunakuja Dar es Salaam, lakini taarifa nilizokuja kuzipata ni kwamba familia ya mzee James waliteketea wote kwa moto. Nilihuzunika sana. David aliendelea kuzungumza na historia yake iliweza kumgusa kila mtu aliyekuwa pale ukumbini, na wengine walifikia hata kudondosha machozi. David hakuishia pale, aliendelea kutolea zaidi historia ya maisha yake. Mara baada ya taarifa ile sikuwa na jinsi, lakini wosia wa mama yangu uliendelea kunitesa kila siku kwa kushindwa kulitimiza lile lilokuwa ameniagiza kabla ya kufa kwake. Niliendelea kukumbuka wosia wake. Niliendelea kukumbuka, lakini leo hii namshukuru sana Mwenyezi Mungu katika ajali ya moto aliyopata familia ya mzee James. Kumbe yuko mtu aliyesalimika na kuweza kuteketea na moto. Mazingira niliyokutana naye kiukweli yameniumiza sana, lakini huyu ni zaidi ya rafiki na ndugu kwangu, na jinsi alivyokuwa mzee James ndivyo naye yuko vile vile. Na waomba wageni waalikwa kwa heshima na taadhima tusimame na kumpigia makofi wakati namkaribisha kuingia hapa ukumbini. Alizungumza David na kumaliza kwa kuwaomba wageni wote waalikwa waweze kusimama na kisha kumkaribisha mtu ambaye upande wake alikuwa ni muhimu sana. Vishindo vya viatu vilivyokuwa vikigonga katika ardhi wakati alipokuwa anapiga hatua vilikuwa vinasikika vilivyo pale ukumbini, akiwa ndani ya suti ya gharama mno, mpaka wanaweza kusema kwamba sio yule kila siku aliyekuwa anaungua na moto kwa kukanga chips. Taratibu akawa anakaribia ukumbini kama alivyokaribishwa na David, lakini watu wote walikuwa wamesimama na kutazama katika mlango ambao ataingilia yule mtu. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 31 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Thamani ya Fukara. Je, mtu yule alikuwa ni nani? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo, na hii itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ndani ya Thamani ya Fukara.